أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Watukufu waumini, darsa ya leo tutafasiri aya moja, lakini aya hii imebeba ujumbe mzito sana. Kwa hivyo tutasimamia juu ya hii aya ili tuweze kufahamu Mwenyezi Mungu yakusudia nini. Allah asema baada ya kutueleza fitna inayopatikana na mambo ambayo yanayomdanganya mwanadamu ni dunia, na tukizungumzia dunia kuna mambo mingi, kuna mali, kuna watoto, almali walbanuna zinatun hayati dunya, kuna wanawake pia ni fitna, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, kuna uongozi, watu kupigania uongozi, kuna wengine wanapigania umaarufu, kujulikana. Hizi zote ni hayati dunia. Na mwanadamu lazima afahamu ya kwamba kila ukijaribu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, mambo manne yatakupinga na yatasimama mbele yako kukuzuia usiwe karibu na Allah. Jambo la kwanza ni kupenda dunia kupita kiasi. Na dunia na mifano yake ni mingi, almal walbanun walnisa waljah walkursi washuhra, mtu kupata umaarufu, yote haya ni mambo ya dunia. Hasa kila ukijaribu kuwa karibu na Allah, mapenzi ya dunia kupita kiasi, kupenda dunia si aibu, lakini kupenda dunia kuliko akhira ndo aibu. Sawa? Ama dunia Allah ametuumba twapenda khairi, watuhibbuna almala hubban jamma, lakini aibu itatokezea pindi tukiitanguliza dunia kuliko akhira. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya anil akhirah, wanatanguliza dunia kuliko akhira. Sasa hapo ndo pana makosa. Sasa wewe ukiwa watanguliza dunia kuliko akhira, every time ukikuwa karibu na Allah, hiyo mapenzi ya dunia kupita kiasi itakuzuia usiwe karibu na Allah. La pili ambalo ni kizuizi, pingamizi usiwe karibu na Allah ni huyu. Baada Allah kuzungumza juu ya mali na hii dunia twaona, Allah yotutanabahisha kuna adui ambaye hamumuoni, wacha niwaeleze juu yake. Ndipo Allah akatueleza mwanzo huyu shida yetu ilianzia wapi. Huyu hatupendi, ni adui na hatumuoni, but why does he have a problem with us? Kwa nini ana shida gani na sisi? Allah atueleza kwamba ni adui, wa hum lakum adu. Allah asema huyu adui msimsahau, na yeye yawazuia. Lakini tabu ni kwamba baadhi yenu hamumuoni kwamba ni adui, mumesahau kwamba yuko. You don't even, yani you forget that this shaitan exists, umesahau. Wengine la, bali wengine wamemwona kwamba yeye ndo mzuri kuliko mimi Mola wenu, waliyadhu billah. Wengine wamefika kiwango nafasi yangu mimi wamempatia Iblis na shaitani. Sasa Allah asema huu ni adui yenu, na wacha niwaeleze uadui wenu, uadui yake dhidi yenu ilianzia wapi. Allah asema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, na pindi tulipoambia malaika wamsujudie Adam, fasajadu, wakasujudu wote, illa Iblis alikataa kusujudu. Kana min aljinn, alikuwa miongoni mwa majini. Fafasaka an amri rabbi, na yeye akatoka nje ya mwelekeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akavunja amri ya Allah kwa kukataa, akamwambia mistaki, sifanyi sujudu, I don't want. Fafasaka an amri rabbi. Hasa huyu aliyefanya hivyo, aliyemuasi Allah ambaye alimuumba, aliyeasi amri ya Mwenyezi Mungu, Allah amwambia fanya, akamwambia sitaki, sifanyi. Sasa kuna watu Allah asema afatattakhidhunahu, basi mnamshika yeye, wa dhurriyatahu, na watoto wake, auliya, marafiki yenu, min duni, mukaniacha mimi, wa hum lakum adu, na huyu na watoto wake ni maadui zenu. Bisa lidhalimina badala, ni ovu mno kwamba mumenichagua shetani na ni adui yenu na mukaniacha mimi. Sasa hii aya kuna iddat waqafat. Wa idh qulna lilmalaika, pindi tulipoambia malaika, usjudu li adama, msujudieni Adam, fasajadu, wakamsujudia wote, illa iblisi, isipokuwa Iblisi, kana minal jinni, alikuwa katika majini, fafasaka an amri rabbi, na alikuwa ametoka nje amri ya Mwenyezi Mungu. Huyu ndo mwamfanya afatattakhidhunahu, huyu ndo mwamfanya rafiki yenu wa karibu, wa dhurriyatahu, na watoto wake, auliya, marafiki, min duni, kando na mimi. You're choosing him, you're choosing them over me. Kisha Allah asema wahum lakum adu. It's not like wanakutakia mazuri, ni maadui. Bisa lidhalimina badala, ilioje nyinyi madhalimu mumebadilisha mambo mukamfanya adui yenu ndo mwamtanguliza, na mimi nayotakia kheri mukanipa mgongo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa aya hii nataka tuchambue, kuna mambo muhimu katika hii aya. Jambo la kwanza, idh qulna, pili tulipomwambia lilmalaika, malaika. Wengi wakaamini kwamba Iblis ni katika malaika, wakaona kwamba ni malaika ambaye aliyemuasi Mwenyezi Mungu akakatwa mbawa akatupwa duniani, anaitwa Lucifer. Sijui mshamsikia? Wengine wanaamini kwamba malaika huyu alimuasi Allah, ni katika malaika. Lakini je, Iblis ni katika malaika? Na hapa Allah asema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis, tulipomwambia malaika msujudieni Adam, wakamsujudia isipokuwa Iblis. Sasa Allah asema walimsujudia isipokuwa Iblis, kwa hivyo Iblis ni mmoja wao. Hasa watu wakakhtalifiana, Iblis huyu ni katika malaika ama ni katika majini? As-sahih ni kwamba ni katika majini. Allah asema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni, alikuwa katika majini. So we have the answer there. Jawabu la kwanza, Allah mwenyewe asema kana minal jinn. Jawabu la pili ni kwamba malaika Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaumba ni viumbe ambao wacha Mungu, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Allah asema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, malaika wangu hawaniasi na wanafanya wanavyoambiwa. Bali Allah asema juu ya malaika wake katika suratu An-Nahl, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, wanamwogopa Mola wao aliyekuwa juu yao. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun, na vile wanavyoambiwa wanafanya. Usjudu li Adam, wangemsujudia. Kwa hivyo huo si katika malaika, kwa sababu angekuwa katika malaika, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Jambo la pili, yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Jambo la aya tatu, Mwenyezi Mungu asema bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun. Allah azungumza juu ya malaika asema ni waja ambao ndio wamekirimiwa, hawawe ni wenye kubishana na Allah wala hawamtangulii Allah katika maneno. Kisha baada hapo la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun, na kila wanachoamrishwa wanafanya. Lakini shetani amejibizana na Mwenyezi Mungu, na hapa Allah asema la yasbiqunahu bilqawl, malaika hawabishani wala hawamtangulii Allah katika maneno. Naam ya Rab, vile unavyosema. Lakini Iblis alisema no, sikubali. Sasa hii ni tofauti na sifa ya malaika. Tena juu yake wayafaluna ma yu'marun. Hasa hii ndo sifa ya malaika. Kwa hivyo hii ni dalili ya pili, au hizi aya yenye kuonyesha sifa za malaika. Huyu Iblis hakuwa nazo, alimtangulia Allah kwa maneno, mbishi, mjuaji, lakini malaika Mwenyezi Mungu hako hivyo. Alimaasi Mwenyezi Mungu, hakufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na hizi tofauti na sifa za malaika ambazo Allah ametueleza. Hasa Allah mwenyewe asema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni, alikuwa miongoni mwa jini. Hasa ulama wakaulizana, huyu kama ni katika jini, nini kilimpeleka janna na majini walikuwa wako katika ardhi?
Kwa sababu majini waliumbwa kabla wanadamu, na malaika walipoulizwa na Mwenyezi Mungu, Allah alipowaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, wakasema ya Rabbi, vipi utamleta kiumbe ambaye atakuwa ni mwenye kuleta ufisadi? Hasa malaika walijuaje kwamba mwanadamu ataleta ufisadi? Kwa sababu majini walikuwa katika ardhi na wanafanya ufisadi. Sasa malaika wakajua kila mmoja akileta kwa ardhi ataleta ufisadi. Allah akamwambia qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyojua. Kwa hivyo majini walikuwa wakijulikana katika ufisadi. Ndio maana hata Allah alipoambia wanadamu, malaika nitamuumba mwanadamu, walikuwa ni wenye kuuliza ya Rabbi, hawa wanaleta ufisadi. Allah akasema mimi najua natakaje. Hasa huyu malaika, ulama wanasema Iblis alikuwa ni katika majini ambao walikuwa wazuri katika ibada, alikuwa mstari wa mbele katika khairi Iblis, kiasi cha kuwa Allah alimnyanyua akamtoa katika level ya majini akamleta pamoja level ya malaika. That is the history of Iblis. Na Allah subhanahu wa ta'ala pindi alipomuumba Nabillahi Adam, malaika walipoamrishwa na Iblisi naye alikuwa pale. Nini kilichomfanya Iblisi awe pale? Kwa sababu ya ibada yake nyingi alinyanyuliwa akaondoshwa asikae na majini wenzake, anyanyuliwe mpaka aletwe level ya malaika. Hasa Allah alipomuumba baba yetu Adam akawaamrisha malaika msujudieni, na kumsujudia Nabillahi Adam ilichokusudiwa ni kumpatia heshima na kumsalimia, lakini si sujudu ya kumwabudu, kwa sababu Allah hawezi kuamrisha si kwa yeye abudiwe. Sijui kama tuelewana. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amesema msujudieni, Mwenyezi Mungu fa'alu lima yurid, afanya atakalo, haulizwi. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizwi kwa nini ulisema hivyo. Sisi ni waja wake. Ya Rabbi wataka hivyo, sami'na wa ta'ana. Hasa katika hayo mazingara malaika wakaamrishwa msujudieni, malaika wakamsujudia. Iblis aka labda hakumsujudia kwa sababu aliona mwelekeo ni wa malaika na yeye si malaika. Akaulizwa kwa nini hukumsujudia? Kwa nini hukumsujudia? Allah kila saa hupatia fursa mtu. Labda angesema mimi naona umeambia malaika na mimi si mmoja wao. Akasema la, simsujudi na sitaki. La ilaha illa Allah. Kwa nini? Unavyofanya Allah si sawa. Vipi huyu ambaye yuko chini yangu waniambia mimi niliyoko juu yake nimnyenyekee? Haiendi sawa. It's supposed to be opposite. Yeye ndo anifanyie mimi. Qala ana khairu min, ana khairu min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokana na moto na yeye umemuumba kutokana na udongo. Na hii ni dalili ya tatu kwamba sheitani ni katika majini, kwa sababu angekuwa malaika, malaika wanaumbwa kutokana na nur. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba si malaika. Hasa hapo ndo shida ikaanza. Shida yake na baba yetu Adam yamejengeka katika msingi kadhaa. Msingi wa kwanza ni kwamba mimi ni bora kuliko yeye, na maadamu mimi ni bora kuliko yeye, vipi umtukuze yeye? Na vipi umtangulize yeye? Na vipi mimi umeniumba na moto, kutokana na moto, yeye umemuumba kutokana na udongo. Na wewe lakini ulipomuumba na udongo umemuumba na mikono yako. Sasa akawa ana chuki. Vipi yeye umlete peponi janna, na mimi nilipoanza nilianza duniani? Vipi umfundishe majina, mimi hukunifundisha? Wa'allama Adama asmaa kullaha. Vipi waambie malaika wamsujudie? Vipi utoe ahadi ya kwamba yeye na kizazi chake utawakirimu, walaqad karramna bani Adam? Hisabu zako kwa Allah si sawa. La ilaha illa Allah, ma'adha Allah, ma'adha Allah, ma'adha Allah.
Aliona kwamba Mwenyezi Mungu amekosea. Na haya yote yanatokana na maradhi moja iliyopatikana kwa Iblis. Na maradhi haya yakazaa matunda mengi ya shari. Maradhi gani? Maradhi ya kibri. Ana khairum min, mimi ni bora kuliko yeye. Madamu hali ni hivyo na mwanadamu aona ya kwamba huyu yuko chini yangu, Iblis anavyofahamu, hii ikawa ni yenye kusababisha madamu mimi ni bora kuliko yeye, he doesn't deserve what he's being given. Ikapatikana maradhi ya pili ya uhasidi. Vipi huyu apewe, hastahiki? So kibri kaleta hasad, na kibri ikipatikana katika nafsi ya mtu itafungua milango ya shari nyingi, itazaa matunda maovu. Haya ndio yaliyotokezea. Hasa madamu ni hivyo, mimi sikubali. That is our story with Iblis, where it started. Hapo ndo vita vyetu vilianza. Huyu amepewa cheo, ametukuzwa, ameumbwa na mkono wa Allah, amepewa janna. Sisi tulianza chini, yeye moja kwa moja ameingizwa huko. Amepewa elimu hatuna, malaika wanamsujudia, ameahidiwa yeye na watoto wake wamekirimiwa. Why all this? Na huyu mwangalia alivyo na niangalie mimi vile alivyo, he doesn't deserve. Na huyu alikuwa ni mtu, hakuwa mtu, alikuwa ni kiumbe alikuwa na ibada mpaka akanyanyuliwa. Wewe hufai kukaa hapo chini, njoo. Na hapa nataka nitoe sababu saba za mtu kuwa na kibri. Kuna neema saba Mungu akikupa, usipojichunga naye itakuwa sababu ya wewe kuwa na kibri. Ni neema hizi saba ulama ametaja, inamsukuma mtu kuwa na kibri. Neema ya kwanza ni neema ya elimu. Allah amekupatia ilmu. Jinga ansoma nini, ajua nini, jahil. Neema ya pili Allah amekupatia ibada, na ndo hali ya Iblis, sio? Alikuwa na ibada hali gani mpaka akamwambia wewe hufai kukaa na hao mwanajini, njoo mbinguni na malaika. Yule haswali yule, kazi kulalalala. Mi kwa nini? Wale watu hawajui kufunga bwana, sisi ndio wenye kufunga. Looking down upon a person. Kwani wewe umefanya kwa bidii yako, si ni kwa taufiki Allah? Ilmu, ibada. Sababu ya tatu ni mali. Tafikiri hakuna haja ya kufafanua, sio? Sababu ya nne ni nguvu ya mwili. Ni nguvu ya mwili. Maadamu Allah amempa mtu nguvu, he bullies other people. We see this in high school. Mtu akiwa ni mrefu, mtu akiwa na muscles, ambaye achangamsha, changamsha, changamka. Sababu ya tano ulama ametaja, na hii ya kithiri baina wanawake, aljamal. Ajiamini kwa uzuri wake, kwa urembo wake. Madamu Allah amemjalia ana sura nzuri, ana sauti nzuri, ana maumbile nzuri, basi inampatia fursa yeye kujiona kwamba ni bora kuliko wanawake wengine. Bali wengine wanapoolewa wanaona kwamba huu mwanamume hanifai. In fact mimi nimelower standard yangu ili huyu anioe. Kiasi cha kuwa katika kesi ambayo iliwahi kunishtua, mwanamke aambia mume wake, bwana tusisumbuane, tusibabaishane, nipe talaka yangu, kuna wengi wanitaka. Hii kibri imetokana na nini? Aljamal, uzuri ambaye Allah amempatia. Ni neema ya mwanamke kuwa na sura nzuri, mwili mzuri, tabia nzuri, lakini wengine neema hiyo imefanya wavuke mipaka, wajione wao wako juu ya wengine. Sababu saba nimesema, sio? Nimekupa ngapi? Tano. Tumesema ilmu, ibada, mali, nguvu na jamal, urembo. Sababu mbili zilizosalia katika hizo saba, moja ni nasaba, mi babangu fulani, mi kabila fulani, sisi watu fulani. Juhudi ambazo hata si zake. Mi babangu alikuwa hivi, babu yangu alikuwa hivi, kabila yetu hivi. Yani yeye just because ametoka kutoka familia fulani, kabila fulani, ukoo fulani, ajiona hakuna kama yeye. Mjinga. Kwani kuna mtu aliandika application azaliwe na mtu fulani? Wengine ikawa ni sababu ya kujiona kwamba wao wako juu ya wengine. Sababu ya sita na saba ni mtu Allah amempatia uongozi and he's influential. Uongozi wa hali yote ni mtu ambaye akizungumza yasikika, akinguruma watu wanatetemeka.
Sasa zingine hii neema ya kuwa kiongozi na kuweza kuwa influential kwa watu ni neema, lakini wengine imekuwa sababu ya kujiona kwamba mimi ni bora kuliko wengine. Hasa watukufu waumini, Iblisi naye akaona ana khairum min, nilivyoumbwa mimi ni moto, yeye udongo. Hasa hapo ndo uadui ukaanza. Yani huyu vipi atangulizwe, kisha nifukuzwe janna kwa ajili yake. Qala khruj minha, toka, Allah kamwambia. Hasa yeye asiyokaa akaangalia, kwa nini mimi nimetolewa janna? Sababu nimevunja amri ya Mwenyezi Mungu? La, sababu ni huyu Adam. Angalia hao. Hasa sisi shetani hutusumbua, lakini shetani sijui nani humsumbua. Sijui kama tuelewana. Sisi shetani hutusumbua, lakini shetani husumbuliwa na nani? Nafsi humsumbua, matamanio yake humsumbua. Angalia the way he views things. The problem, shida kubwa ya kufukuzwa jana. Qala khruj minha, toka. Wewe shetani, wewe Iblis, umefukuzwa kwa sababu ya kuvunjwa amri? La, mimi nimefukuzwa, shida ni huyu Adam, na mimi naye tuna vita. Angalia vile nafsi ilivyomwelekeza. Na hivi ndio ilivyo mtu anavyokuwa na kibri. Anapokuwa ni mwenye kupatikana na shida, haangalii msingi wa shida. Msingi wa shida haikuwa ni Adam. Msingi wa shida ni yeye kuvunja amri ya nani? Ya Allah. Na hivi ndio inavyokuwa mtu anapokuwa ni mwenye kufuata nafsi yake na hawa yake. Kila akijaribu kufahamu kitu, ufahamu wake daima ni ufahamu usiokuwa sawa. Hawezi kufahamu vitu kisawasawa. Kwa nini? Kwa sababu hawa na nafsi imefinika akili yake. Ni kama mlevi alielewa, lakini si kwa pombe, lakini kwa hawa. Hawezi kuona vizuri, hawezi kufahamu vizuri. Na ukijaribu kumfahamisha, kwambia wewe ndio hufahamu. Hasa hawa Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa idh qulna lilmalaika, tushajua malaika sio? Usjudu li Adama, tushasema kwamba sijda ni aina ya salamu, si ibada. Kama vile Nabillahi Yusuf alipopanda juu ya arshi, babake na ndugu zake wakafanya nini? Wakamsujudia. Ni aina hii, ni sheria ya watu waliokuwa kabla yetu katika kuwa mkuu wanafanya hivyo. I think even some countries hivi sasa ukienda Japan na wapi wanafanya fanya hivi, lakini sisi ummatu Muhammad kwetu ni haram. Katika ummatu Muhammad ni haram. Illa Iblis kana min aljin fafasaqa an amri rabbih, akawa ni mwenye kujitoa katika amri ya Mwenyezi Mungu. Allah asema afatattakhidhunahu, basi mwamshika yeye huyu Iblisi, wa dhurriyatahu, na watoto wake, auliyaa, ni marafiki zenu, min duni, badala yangu, wa hum lakum adu, na hawa ni maadui zenu. Bi'sa lidhalimina badala, ni ovu mno kwamba mmechukua hatua hii mukanibadilisha mimi, kisha nafasi yangu mukampatia adui yenu. Hasa watu ni sampuli mbili, kuna auliya Allah na kuna auliya shaitan. Kuna mawali wa Mwenyezi Mungu na kuna mawali wa shetani. Hasa wewe wamsikiza nani? Kama wamsikiza Mola wako, wewe ni katika auliya illah. Kama wamsikiza shetani, wewe ni katika auliya shetani. Na haya makundi mawili ndo mwisho yatafika mpaka siku ya Kiyama. Kila kundi itakuwa ina sehemu yake. Ama auliya Allah fariqun fil janna, ama auliya shaitan fariqun fis sa'ir. Allahumma ij'alna min awliyaik. Allah asema wa hum lakum adu, hawa ni maadui zenu, hamwajui. Sasa naomba nimalizie darsa kwa kutaja mifano kadhaa kutukumbusha kwamba shetani ni adui yetu. Huyu shetani ni adui yetu kwa sababu hamu yake ni akate uhusiano uliokuwa baina sisi na Allah. Na maadui wako mfano mwingi, lakini hakuna mfano wa shetani. Kuna adui ambaye ataka kukudhuru, akuue. Kuna mwingine ataka kukibia mali, Kuna mwingine ataka kukupakizia, kukuharibia jina. Maadui sampuli nyingi, lakini hakuna adui mbaya kama yule ambaye hataki uwe karibu na Allah. Jamani, kuna adui mfano wake? Wallahi hakuna. Hakuna. Kuna watu wakiwa katika company, shirika, organization, kuna watu hupenda kujipendekeza kwa wawe karibu na wale wasimamizi, sio chairman ama wanasiasa ama nini. Hasa kila ukijaribu kuwa karibu nao, kuna mtu kila saa yukukanyagia ili usifai. Kila ikija promotion yukukanyagia. Utasema huyu ni nani? Adui yangu huyu, anitakii mazuri. Fa kaifa kiumbe ambaye hataki uwe karibu na Allah? Wallahi hakuna adui mfano wake. La ahadu mithla, hakuna mfano wake. Because his main agenda ni usiwe karibu na Allah. Tena uadui wake si wa kuficha, uadui uliokuwa wazi. Allah sema inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Nabillahi Yusuf alayhi salam alipoota akamwambia babake, nimeota nikaona nyota na mwezi anisujudia. Akamwambia la taqsus ru'yaka li ikhwatik, usieleze ndugu zako. Kwa nini? Ambia kuna shetani, na huyu shetani ataleta fitna baina yeye na ndugu zako, na huyu ana uadui na nyinyi wanangu. Tena uadui wake, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, ni uadui uliokuwa wazi, si ile ya chini chini, ni open, hafichi, mimi nina shida na wewe. Uadui wake tena si wa msimu. Unajua msimu seasonal, kuna wakati atakuja, kuna wakati uadui wake ni permanent, haibadiliki na yuko na wewe. Hapo hapo Allah alipomfukuza katika janna alichukua ahadi, asiokaa kaomba msamaha, asiokaa you know when I was young I was said, kwa nini shida duniani? Shetani angeomba msamaha tungekuwa janna mpaka leo, story ingeisha, sio? Lakini yeye angeomba msamaha ingeisha, kwa sababu Nabillahi Adam alipoomba msamaha akasema rabbana dhalamna anfusana, Allah akamsamehe, fataba alayhi. Yeye pia angeomba ingeisha hii story, lakini akawa ni mwenye kusema si mimi umehukumu kwamba mimi ni mtu mwovu, mimi ni kiumbe kiovu. Basi akamwambia Allah, qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim, maadamu umenipeleka kwingine na mimi umenihukumu kwamba mimi siko sawa, hiyo njia siko sawa nao, basi ndo watakuja hapa, nitawatoa kwako waje kwangu, I will show you. Kisha akasema thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, nitakuja katika kila upande, nitakuja kwa mbele, nitakuja kwa nyuma, nitakuja kwa kulia, wa an shimalihim, kwa kushoto, na nitafanya bidii wasahau kila unachowafanyia wasione, hawatakuwa ni wenye kukushukuru. Na wengi katika waja Allah hawamshukuru. Mtu ana afya, ya akhi, katika neema zote uliopewa, neema moja yatosha kuliko yote, neema al-Islam, kwamba Allah amekufanya wamwabudu yeye. Kuna wengine wanamwabudu asio mwingine. An-ni'matu la tuwazi shay, hakuna neema kama hiyo. Awwal neema ala ra'siha al-Islam, kwamba wewe wajisalimisha kwake. Kuna wengine wanajisalimisha kwa mwingine. Hasa shida huyu adui ni kwamba yake si seasonal, atakupatia muda, atafanya no, yuko na wewe bumper to bumper. Na hii ubaya wake na uadui wake, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, yuko na sisi katika kila sehemu, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akatutanabaisha akasema, huyu shaitani kila hatua unayochukua yuko na wewe. Akasema sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, inna ash-shaytana yahdhuru ahadukum inda kulli shay'in min sha'ni, ambia ole wenu, huyu adui yenu hajalala, kila jambo lenu yuko papo na nyinyi. Everything that you are there, everything you want to do, kila unachotaka kulifanya yuko na wewe. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam Not only Iblisi, yawatuma jeshi lake. Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, idha asbaha Iblis, adui yetu Iblis, idha asbaha, inapofika asubuhi, batha junudahu, awatuma jeshi lake. Haya, nendeni nendeni kazi, yatuma na jeshi lake. Fayaqul man adalla al-yawma musliman albastuhu taj, yule ambaye atakayefanya Mwislamu apotee leo, akirudi leo na zawadi nitamvisha crown, atakaa karibu yangu. Wanajeshi kila asubuhi wanatumwa na kila jioni wanakuja pia wanatumwa. Ni adui ni rafiki? Ni adui ni rafiki? Na tena bado, wacha niwapashe leo. Uadui wake ni kwamba atakuwa na sisi katika kila mahali, na jambo la kwanza atakuwa ni mwenye kufanya bidii usimwabudu asiyekuwa Allah. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema huyu Iblisi akiwa ni mwenye kuwapoteza, hamu yake ni kwamba mumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Asema sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kuingia katika hali ya ibada, ibada hii atamani aelekezwe kwake huyu shetani na abudiwe yeye badala ya Mwenyezi Mungu. Na hii ibada wengine wanaamua kumwelekezea shetani. Allah atawauliza watu siku ya Kiyama, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin, enyi wanadamu, si nilioeleza msimwabudu shetani kwa sababu ni adui yenu aliyekuwa wazi. Na atakuwa ni wenye kuwasaidia wanadamu katika kazi zao, lakini sharti wamwabudu yeye. Katika watu ambao wanawasaidia ni mwenye kufanya sihir na uchawi, shetani anamsaidia, lakini sharti kwamba ibada uielekeze kwangu, si kule. Atakusaidia katika kazi zako. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Na wao wenye kufanya hizi, kuwafundisha na kuwasaidia hao wenye kufanya uchawi, lazima wafanye ibada kwake. Utaambia nichinjie, usitaje. Ukichinja sema bismillah Allahu akbar, sio? Usitaje, nichinjie kwa jina langu. Ni adui ni rafiki? Adui. Hakuachi unapokuwa katika hali ya ibada. Yaani ukiamua kukaa katika tahara, wudhu, umekaa na wudhu wako na nini, ama unapojaribu kutawadha kwambia bado wudhu haijaingia vizuri, ama saa zingine uko ndani ya swala wasikia kama ambaye wudhu umevunjika. Ar-Rasul asema saa zingine wudhu haujavunjika, hujatengua wudhu, ni sheitani ya kukuchezea akili. Asema sallallahu alayhi wasallam, idha jaa ahadukum ash-shaytan faqala innaka qad ahdathta falyaqul kadhabta. Mmoja wenu anapokujiwa na wasiwasi na sheitani akawa ni mwenye kuambiwa katika swala, we udhu wako umevunjika, tahara tu uko nao. Ar-Rasul amwambia la, mwambie we muongo. Kisha Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akwambia, angalia moja katika mawili, imma usikie upepo watoka, sio? Imma usikie sauti ama uhisi harufu. Ikiwa hizi mbili hakuna, ujue ni shetani ya kuchezea. Asema sallallahu alaihi wasallam, faqala innaka qad ahdath, waswasa kwambia wewe ushavunja udhu. Faqul kadhabta, muongo. Kwa nini muongo? Kwa sababu Rasul amekupa formula. Allahumma salli alayhi. Hujahisi harufu na hujasikia sauti. Huyu ambaye yukuchezea katika swala, unapozungumza na Allah yukutia wasiwasi, mwanzo wewe hauna udhu, ni adui, ni rafiki. Wahum lakum adu. Ya lait angebaki hapo. Ukiswali ameshindwa kuvunja tahara yako na udhu wako, ukiswali uko raka ya nne, akwambia wewe bado uko raka ya tatu. Hujui ni raka ya tatu ama ni raka ya nne. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna ahadakum idha qama yusalli jaahu shaytan falabbasa alayhi hatta la yadri kam salla.
Unapokuja mmoja wenu kusimama kuzungumza na Allah, hamu yake usiwe karibu na Allah, akate uhusiano na Allah. Ameshindwa tahara, basi atakuja ndani ya swala, atakwambia mwanzo hii rakaa ngapi? Sasa wewe akikutia hiyo tayari wachanganyikiwa. Ni adui, ni rafiki? Adui. Umeingia katika safu, umesema leo acha ni alfajiri ni swali ma'al jamaa msikitini leo nipate safu na waumini. Ukaja kuswali, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika hizo safu wekeni miguu vizuri, msimpatie pengo shetani. Asema sallallahu alaihi wasallam, saddul khalal fa inna ash-shaytana yadkhulu bainakum. Hata msikitini ukija yaje kuingia katikati ya safu. Ar-Rasul asema msimpatie nafasi, shikanisheni miguu, shikanisheni mibega. Ukiwa uko ndani ya swala, shetani atafanya bidii usielekee mbele, atafanya bidii uangalie kulia na kushoto, yokuvuta. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema huwa ikhtilasu yakhtalisuhu shaytanu min salati al-abd. Aliulizwa, mbona saa zingine mtu akiswali afanya hivi afanya hivi, kwa nini asiangalie chini? Mtu bila kujijua aona tu ashafanya ashafuata macho. Rasul asema ni shetani yajaribu amvute asimwelekee Mwenyezi Mungu. Ni adui, ni rafiki? Ya laita ingekwamia hapo. Huyu adui, uadui wake wadhihirika kwamba yopenda kushiriki katika mambo yako ya maisha, si katika ibada peke yake, hata katika chakula, katika watoto. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza ya kwamba sheitani hakwamii kudeal na wewe, he will go that extra mile aje kuingilia watoto wako na pia mali yako. Ni adui, ni rafiki? Adui ambaye hajakupangia wewe peke yake, pia ameamua kuwapangia mali watoto wako na familia yako, ameamua yani kukuharibia wewe na kila kinachokufaa. Asema na akachukua ahadi Mwenyezi Mungu asema washarikum fil amwali wal aulad, na mimi si wao peke yao, na watoto wao na mali yao. Kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Iblisi ama huyu shetani ana hamu, mmoja wenu anapotafuta watoto ana hamu kwamba huyu mtoto asiwe mtoto mzuri katika lile tendo ndoa, na yeye pia yuwashiriki katika hiyo tendo la ndoa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kufanya tendo la ndoa, basi amtaje Allah na amwombe Allah mlinde kutokana na shetani. Aseme bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. E Mola, bismillah, kwa jina la Allah anafanya tendo hili. Mtu anayezini aweza kufanya kwa jina la Allah? Abadan. Bismillah, kwa jina la Allah. Allahumma jannibna shaitan. E Mola, mweke shetani mbali na hii tendo nalolifanya. Wajannibi shaitani ma razaqtana, na ikiwa utaniruzuku mtoto katika hii pia namuomba umlinde mtoto wangu kutokana na shetani. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema fa in qudira bainahuma fi dhalika walad lam yadhurru dhalika alwaladu shaytanu abada. Ikiwa mtu ataandikiwa kupata mtoto kupitia hiyo tendo ya siku hiyo, bismillah Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana, basi Allah, Ar-Rasul asema ikiwa Allah amejalia atapatikana mtoto kwa hiyo tendo ya siku hiyo, basi huyo mtoto Allah atamlinda kutokana na shaitani. Kwa neno bismillah, e Mola nilinde kutokana na shaitani katika hili tendo, na akipatikana riziki, ikipatikana riziki, akipatikana mtoto mlinde. Ar-Rasul asema kwa sababu ya hiyo basi lam yadhurru dhalika alwaladu shaytanu abada. Sasa mtoto hatakuwa ni mwenye kushindwa na shaitani, hata kama akipotea atarudi katika sirata almustaqim mwisho wake. Sasa wewe umepewa insurance na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunataka watoto wa khairi, sio? Tunataka watoto wenye kusikia. Insurance guarantee. Asema sallallahu alaihi wasallam lam yadhurru dhalika alwaladu shaytanu abada, hamdhuru. Na itafika wakati hata kama huyo mtoto itakuwa shida si shetani, kuna wengine shida ni nafsi zao, nafsi ndo zapenda shari, lakini mwisho Allah atajalia huyu mtoto atarudi katika sirata almustaqim. Mwenyezi Mungu atulinde. Huyu anayeshiriki ni adui, ni rafiki? Adui. Mifano ni mingi, bali shetani kwa sababu anavyotaka kushiriki, maadamu ameshindwa kuwahi katika hilo tendo na kumdhuru mtoto wako, basi hao watoto wadogo ambao hawajui kusoma adhkar na ayatul kursi na haswali ma'al jamaa na hawajui kuhifadhi udhu. Sisi watu wazima twajua daima utafanya udhu, saa jioni utasoma adhkarul masa, Utaswali ma'al jamaa, utaomba dua qiyamul layl, lakini watoto they don't know this. Hasa wakati huo basi mtoto akishafika, wewe watakana umlinde mtoto wako, umemlinda kitandani kabla kuja kwake, na baada ya kuja pia mtoto wako mlinde kutokana na shetani. Kwa kufanya vipi? Asema sallallahu alaihi wasallam, idha kana junhu al-layli au amsaytum fakuffu sibyanakum fa inna ash-shaytana tantashir hina idh, rawahu al-Bukhari. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapoingia jioni jioni kabla magharibi, wazuieni watoto wenu, kwa sababu ndo wakati mashaitani huenea kwa wingi. Hasa ukisikia mtu ampagawa, mmoja kupagawa, mtu ameingiwa na majini na mashaitani na nini, mtoto mdogo ni kwa sababu ya magharibi kuwa nje. Wewe mtu mzima utasoma Ayatul Kursi, utakuwa na udhu, umesoma adhkarul masa. Mtoto miaka 3 amesoma masaa ngapi mambo haya? Don't you see you exposing your child? Magharibi sikupate nje, isiwapate watoto wako nje. Ndo amri ya Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, fa inna shaytanu tantashir hina idh fakuffu sibyanakum, wazuini watoto wenu wabaki ndani. Kabla maghrib, rule katika nyumba yako, watoto wasitoke nje ya nyumba. Mko nje saa 12, not even 6:10, not even 6:05, kwa sababu jua ikizama ni saa ngapi? 5:30 kila mtu ndani. 5:30 sitaki mtu nje. Boli nini, you have half an hour, you have 1 hour. 5:30 kila mtu ndani. Kwa sababu hadithi imekuja hapa, idha kana junah al-layl au amsaytum, inapoanza kuingia jioni. Sasa jioni imeanza kuingia 5:30. Yalla, kila mtu waende wakaoge, wasome adhkar al-masaa, wajiandae na swala ya magharibi. Sawa? Tayib. Huyu ambaye ameshindwa kuwahi watoto wako, lakini watoto wakiwa wadogo yawasubiri magharibi, aanze kuwadhuru, mtoto kuwa mgonjwa, ni adui, ni rafiki? Adui wallahi. Basi laiti angekwamia hapo, unapokuwa na watoto pia ukilala yukufuata. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, mmoja wenu anapolala shetani humtia wasiwasi na akawa ni mwenye kufunga fundo huku juu, fundo tatu, nishawahi kueleza ya kufunga tight ya kwanza, kisha yasema maneno haya, alaika lailun tawilun farqud, una usiku mrefu lala. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ndio maana usiku ukilala ukitaka kuamka tahajjud ama ukitaka kuamka salatul fajr, bado iko time, bado iko time, mimi naona bado iko time. Huoni ni shetani amekwambia. Ushai kujaribu siku moja kutoka usingizi ukasema leo acha niswali tahajjud, leo acha niswali jamaa, mpaka mwisho alfajiri ya kupita, wacha qiyamul layl, wacha fajr. Asa mimi naona kwamba kuna time. Hamjahisi hivi? It's always the same reason. There is still time. Bado time iko, bado. That is the only reason. Kwa sababu kila usiku unapoingia kitandani ya kufanyia hivyo. Kando na hayo, atafanya bidii ushindwe kulala, atafanya bidii ukiwa ni mwenye kulala mpaka alfajiri kupite, he celebrates na yuaja kukudhalilisha. I've achieved, wewe ni khabith, wewe hauna mbele, nimekushinda. Ili kuonesha kwamba amekushinda, asema sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba kuna mtu amelala mpaka alfajiri kampita, Ar-Rasul asema huyu ameshindwa na shetani. Dhaka rajulun bala shaitanu fi udhunayhi, huyu ni mtu shetani amekuja akakojoa kwa masikio yake, kukuonesha I've defeated you, kukuonesha ihana na kukudhalilisha. Huwezi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Si nimekuonesha mwanzo, kojoa juu yake, kojoa kwa masikio yako unapopitwa na fajr, hiyo ndo hali yako. The first battle na shaitan of the day amekushinda, na siku akikushinda alfajiri na swala alfajiri, basi siku hiyo una kazi, siku nzito mbele yako. Akikushinda alfajiri, swala alfajiri ikakupita, siku hiyo una kazi, ushampatia the upper hand, ushampatia nguvu ya siku hiyo juu yako. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema asbaha khabithun nafsi kaslana, anayepitwa na fajri na shetani akamkojolea, atakuwa siku hiyo akiamka, basi khabith na nafsi ambayo ina kisirani. Khabith ni kisirani, kaslana ni uvivu. Kitu aweza kufanya, nitafanya, nitafanya, you are lazy, washindwa kufanya, sababu amekukojolea kwa masikio.
Kitu kidogo we nini, walipuka wakasirika, waingia ofisini wasema leo huyu msimsemeshe, ameamka vibaya, sijui amekosewa na mke wake ama nini, akitoka nyumbani. La, ni salatu alfajr imempita. Khabitha nafsi kaslana, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisirani na uvivu juu yake. Wafikiri ya kuacha wewe na familia yako, he goes an extra mile. Huyu adui yetu tunapokuwa ndani ya usingizi pia yatuletea ndoto mbaya mbaya. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, arruya saliha min Allah walhulmu min ash-shaytan, muttafaqun alayh. Kuna ndoto nzuri zenye bishara yenye kufurahisha. Hizi ndoto ukiona katika usingizi zimetoka kutoka Allah. Walhulmu min ash-shaytan, na kuna hizi ndoto wewe wote wafukuzwa tu, wafukuzwa, ni nyoka, ni paka mweusi, ni simba, kila siku wewe wakimbia, ukienuka majasho. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam ni shetani. Yani wakati utakana upumzike, hata katika mapumziko yako hataki upumzike. Jamani, huu ni adui, ni rafiki? Wallahi ni adui. Inna shaitana lakum aduwwun mubin. Hasa Allah uliza, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, eti hivi nyinyi mumemfanya huyu Iblis na wanajeshi wake na watoto wake ni marafiki zenu, na mukaniacha mimi, mukawachagua wao, nafasi yangu mukawapatia wao. Wa hum lakum adu, na ili hali hao ni maadui zenu. Bisa lidhalimina badala, iliyoje nyinyi madhalimu mulionibadilisha mimi nafasi yangu nayotakia kheri, mukampatia sheitani na watoto wake na maiblisi ambao ni maadui zenu. That is the worst decision mmefanya nyinyi madhalimu, Allah sema. Na anayekuwa ni mwenye kumchagua sheitani ni dhalim. Wa hum lakum adu bisa lidhalimina badala, iliyoje vibaya nyinyi madhalimu, iliyoje vibaya kwamba mmebadilisha mambo. Yule anayetakia kheri anawatakia mazuri, mmemweka kando, mkamweka yule mwingine ambaye laiti angekuwa yawatakia kheri ni adui, hakuachi katika kila hali, kwa nafsi yako, kwa ibada yako, kwa watoto wako, kwa mali yako. Kiasi cha kuwa nimalizie kwa hili pia katika mali, ili nitoe mfano. Siku ukitaka kufanya uamuzi wa kujiendeleza kimaisha na utie pesa mahali, labda hiyo deal itakuwa nzuri, utaingia hasara, utakuwa maskini, hata kama ina faida ya kidunia. Allah asema ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha, shetani yakuahidi na yakuonesha hufanikii wewe. Wewe vipi, utafika wapi? Wataka kupata pesa na vipi? Wewe wenyewe maskini, babako maskini, babu yako maskini, hii ni kazi katika family, nyinyi mmetarajiwa kuwa huku. Nani kasema? Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah yuahidi atawasamehe na atawapa fadla. Unajua maana fadla? Maana fadl ni ziada. Allah yukuahidi, achana na shetani. Mimi nakuahidi kile ulichotaka nitakupatia na zaidi yake. Sasa shetani yuingilia katika uamuzi wako wa kimaisha, kipesa. Toa sadaka, la watoto, sijui hivi, sijui hivi. Hata katika mali yako haruhusu. Na pindi unapohisi kwamba utakuwa maskini, jua kwamba shetani amekuja amepiga kambi katika bank account yako, hizi pesa hazitoki. Pindi ukiamua kujiendeleza kesho akhira utoe sadaka, akwambia utakuwa maskini. Pindi ukitaka kujiendeleza kimaisha, let me put this investment, the first thing atakwambia wewe hii itaingia hasara. Na kila ishara waona, na tumepewa mwongozo, hujui hii this deal is good, je niweke pesa nisiweke? Rasul asema swali istikhara, mshauri Mola wako, ikienda iende, alhamdulillah. Lakini pia katika mali hakuachi, ni adui ni rafiki. Tuombe Allah atuepushe na shari zake. Nataka nimalizie na kisa hii. Uadui wa shetani haubakii katika maisha yako hapa, yuko nayo mpaka siku ukiwa katika sakaratul maut, roho inapotoka. Na nataka ufahamu ya kwamba tunapoangazia juu ya shetani na uadui aliyekuwa naye dhidi yetu, haimaanishi kwamba kuna mtu exception. Sote tuna shida hiyo. Hata mitume Mwenyezi Mungu familia zao walisumbuliwa na shetani. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alimwambia Ya abati la ta'budi shaitan, e babangu usimwabudu shaitan. Mtume Ibrahim Khalilullah, rafiki wa Allah, lakini ameshindwa, babake ameshindwa na shaitani. Nabillahi Nuh mtoto wake ameshindwa na shaitani. Hasa mtoto wa mtume ameshindwa, babake mtume ameshindwa, mimi na wewe tutakuwa wapi? Don't think you're special. Usione you're special. Hakuna mtu aliyesalimika na shari zake, na yeye yuko pamoja na sisi mpaka wakati wa mauti. Na unapokuwa katika hali ya mauti, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, ewe Mola, na kuomba unilinde kutokana na shetani wakati ya sakaratul maut, akisema wa a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytani 'inda al-maut, na nakuomba Allah, shetani asije akanishinda nguvu akanighilibu wakati wa mauti nikashindwa kusema la ilaha illa Allah. Aeza? Naam. Na mfano mdogo nitakupatia. Wajaribu kuwa na khushu' ndani ya swala, ashakutoa. Wajaribu kirudi, ashakutoa. Imagine ukiwa katika sakaratul maut, wajaribu kusema Allah, yupeleka akili mbali. Sema la ilaha illa, akili yapelekwa mbali. Hakuachi. Akasema a'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytan 'inda al-maut, na kuomba ya Allah unilinde kutokana na huyu shetani asije akanishinda nguvu akanitawala wakati wa mauti. Na hapa namalizia kwa hii kisa kilichompata mmoja katika maimamu wakubwa wa zama wa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua sisi Ahlus Sunna fiqi, katika fiqi madhehebu za fiqi ni ngapi? Mashhur ni nne: Hanafi, Maliki, Shafi'i na Hanbali. Huyu Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa ni msomi mkubwa na mcha Mungu sana. Kijana wake Abdullah ahadithia asema, babangu nilipohisi al-Imam Ahmad bin Hanbal yuko katika hali ya mauti na roho yatoka, tukajua kwamba yuko katika safari yake na stage yake ya mwisho. Nikaanza kumwambia, ya abati, ewe babangu, qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah. Baba, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Neno la mwisho ukilitamka mwisho, the last thing you say in this world, la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Yule ambaye neno la mwisho atakalotamka katika hii dunia la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ambe baba, sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Baba sema la ba'd ba'd, la ba'd ba'd, bado bado. Na unajua sakaratul maut imeitwa sakra, ulevi, sawa? Na ulevi kwa sampuli mbili, yani ulevi bimaana akili imefinikwa mpaka wachanganyikiwa. Hasa kuna ulevi inayosababishwa na pombe, ndio tunaijua sisi. Kuna ulevi unaosababishwa mathalan na uongozi na power ikiingia kwa kichwa, amelewa mtu hawezi kufikiria sawa, azungumza atakavyo, aona kila siku atakuwa na hiyo kiti. Wengine ulevi wa mali imewaingia, anaona kwamba I have everything. Wengine waliyadhu billah, ulevi wa shahwa, kama ilivyokuwa qaumi Lut, mwanamume yomwendea mwanamume mwenzake, ambia alaysa fikum alaysa minkum rajulun rashid, nyinyi hakuna mtu mwenye akili. Innahum fi sakratihim, hao wako katika ulevi wao. Allah ambia ulevi wa usenge na ushoga imewafinika katika kichwa. Yani hii ni aina shahwa imewafinika akili zao. Na sakaratul maut imeitwa sakra, ulevi, kwa sababu ya uchungu wa mauti, mpaka ile uchungu inafinika akili yako, hujijui. Na Rasul uchungu huu ilikuwa ni mkali kwake. Roho inapotoka akiwa yuko katika hiyo hali, alikuwa kila akipata nafuu, akipewa nafasi ya kupumua kidogo, kisha roho inatolewa, kila akipata nafuu asema la ilaha illa Allah, inna lilmauti la sakarat. Sema la ilaha illa Allah, mauti ina uchungu, ina uchungu mpaka mtu hajijui asema nini. Hasa huyu katika hali ya kumwambia babake sema la ilaha illa Allah, baba anambia ba'd ba'd, achana na mimi, achana, sisemi, toka toka, bado bado bado. Kisha babake akapata nafuu, kisha baadaye roho ikaanza, kisha akapata nafuu. Sasa pale alipozinduka, ambia baba, kwa nini unataka kusema la ilaha illa Allah? Akamwambia la, mwanangu, sikukusudii wewe, Sikukusudii wewe, sheitani amenijia ananiambia, ya Ahmad futani futani, asema Ahmad umeniponyoka wewe, umeniponyoka wewe. Ambia bado bado, mpaka niingize mguu wangu janna, bado bado. Na kijana afikiri babake akimwambia la ilaha illa Allah, ambia bado sitaki, lakini kumbe ni sheitani amemjia katika mauti. Until the last stage yataka kukata uhusiano wako na Allah. Imam Ahmad akamwambia bado nakujua wewe mipango yako, mimi sijakuponyoka mpaka niingize mguu janna, ndo najua sasa niko safe, niko safe kutokana nawe, lakini mimi najua haujaniacha bado, wanidanganya. Wa'udhu bika an yatakhabbatani ash-shaytanu 'inda al-maut. Ni adui huyu, ni rafiki? Adui. Ndipo Allah asema inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, huyu shaitani ni adui yenu na nyinyi msimfanye rafiki, mfanye kuwa ni adui pia. Tumekubaliana, sio? Tutakomea hapo inshallah, na kesho tutaendelea na aya inayofuata. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.